Sababu hii nayo kuna mfanyikazi ambaye alionekana kwa CCTV camera kule Nairobi, house girl ama house manager yule wengi mnafahamu, na mambo ambayo alikuwa anafanya akiwa ameachiwa pale mtoto pale nyumbani, jambo ambalo limeacha wengi vinywa wazi wakizungumza wakiongea kuhusu hilo jambo. Huyo dada mdosi wake alipokuwa katika harakati ya kukagua kagua kamera ajue nini kinaendelea pale mchana wakati hayuko, akampata yule dada alikuwa anamnyonyesha mtoto wake. Kumbuka kwamba huyu ni mfanyikazi, sio mama ya huyo mtoto, lakini alikuwa anamnyonyesha mtoto wake na yeye si mama ya mtoto. Swali ambalo watu wengi wamebaki wakisema, wengine wanasema hiyo ni upendo tu, wengine wanasema kwamba hiyo ni vibaya sana. Na nikasema kwamba usiku wa leo niulize wewe, ukiwa pale upate kwamba mfanyikazi ananyonyesha mtoto wako na wewe mama upo, ni upendo ama ni tabia chwara? Wengine wanasema hii ni uchawi, wengine wanasema hiyo ni shetani, wengine wanasema huo ni upendo tu, labda kama hata yeye alikuwa na mtoto wa kunyonyesha na anakunyonyeshea wako, iko sawa tu. Wengine wanasema huyu ni mtu ambaye hauko na mambo yake ya kimwili anamsumbua. Lakini yanafanyika haya mambo. Dunia ambayo tupo nayo bado haujaona mambo. Usishangae sana. Je, wewe kama mzazi, kama mama, sasa nataka kusikia kutoka kwa kina dada sana. Mtuelezee, ukipata mtu ananyonyesha mtoto wako, mfanyikazi wako ananyonyesha mtoto wako, na wewe umeenda kazini, wewe ndio faa umnyonyeshe, utachukulia namna gani? Ni makosa ama ni upendo? Haya mambo yanafanyika. Wale ambao tunaachia wafanyikazi watoto, ndio hayo. Alfred, halo.
Eddy James.
Yes.
Nasikia mada iko sawa kabisa. Iko sawa sana, napata loud and clear kabisa, Eddy James. Sasa huo mjadala wa saizi ni wa kutisha, hata hivi nimeshtuka kusikia, ndio naulizana kwa nyumba hapa nikiuliza kwani ukinyonyesha mtoto wenyewe maziwa itatoka? Nimeuliza swali hapo kwangu nikaambiwa inawezekana.
Yaani umeshtuka hata wewe?
Lakini mwenye kufanya hicho kitendo, hiyo ni uchawi, hiyo si mtu wa kawaida.
Ni uchawi huo.
Achangia. Achangia.
Aya.
Hello.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Kwa mzima?
Niko mzima nashukuru.
Sasa kwa mjadala, unajua kama ni mimi niulize msichana kwa nini anafanya hivyo.
Ndio.
Unajua labda mtoto amemsumbua, labda mtoto amezaa na nyonyanga, sasa labda ameamua kumpea ndio ile anyamaze. Unaona, mimi nitamuelewa kwa hiyo.
Ndio.
Hiyo ni maoni yangu.
Asante. Lakini hata ile picha ambayo ulikuwa unaona pale si mtoto ule mdogo kabisa, ni mtoto ambaye anatembea. Alfred, halo.
Ndugu yangu.
Hey.
Geoffrey wa Kawaya, ndugu yangu.
Hey, Geoffrey.
Unajua mtu mwenye ananyonyesha mtoto.
Hey.
Naonanga huko kwetu alafu pengine kama mama
Hey.
na ile pengine amekufa.
Ndio.
Lakini huwezi chukua mtoto wenyewe uweze kupiga.
Huwezi chukua mtoto wenyewe uanze kunyonyesha tu kama mama yake yuko.
Haistahili hata kidogo, hiyo ni tabia mbaya.
Ndio.
At least pengine kama alikufa kamrokota.
Ndio. Na inaeleweka.
Ni hayo tu ndugu yangu mimi.
Aya. Nasema tabia chwara. Alfred, halo.
Hello.
Yes. Ndio.